Tunazo taarifa za ndani kabisa kutoka Young Africans kuhusiana na kuweza kufanya reshuffle hasa kwenye eneo lao la mawinga. Utafahamu kuna mawinga wengi sana wakiwemo winga Bernard Morrison ambaye kwa kipindi kirefu sana amekuwa haonekani nje ya uwanja. Aidha pia ambao wapo wamekuwa hawaonyeshi kiwango ambacho kimemridhisha kocha Nabi, kitu ambacho pia kimeongeza uwezekano wa klabu hiyo ya Young Africans Sports Club kuweza kuwatema baadhi ya mawinga msimu huu, akiwepo Tuisila Kisinda ambaye hajaonyesha kiwango ambacho kimewafurahisha bodi ya Young Africans, akiwemo kocha wa Young Africa na benchi zima la ufundi, lakini pia Bernard Morrison miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kwamba wataondoka msimu huu. Sasa taarifa ikufikie ni kwamba Young Africans iko kwenye mpango wa kuweza kufanya reshuffle hiyo ambayo nimekufahamisha, ambapo winga kutoka Real Bamako anatajwa sana kuweza kuja kuziba pengo la hawa ambao wataondoka msimu huu. Cheickna Diakite ni mchezaji ambaye alizaliwa Disemba 25 ya mwaka 2004 na miaka 18, anatoka pale nchini Mali. Sasa inaelezwa katika mchezo ambao Yanga Afrika walicheza dhidi ya kikosi cha Real Bamako pale nchini Mali, kitendo cha nyota huyu kuweza kuonyesha kiwango bora sana kiliweza kuwafurahisha benchi zima la ufundi linaloongozwa na kocha Nabi, kitu ambacho kimempelekea Chacho kuweza kumtaka kuweza kuongeza nguvu ndani ya mawinga wa klabu ya soka ya Young Africans. Sasa mchezaji mwingine ambaye anatajwa sana kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Young Africans hivi sasa ni nyota kutoka kwenye klabu ya soka ya TP Mazembe, Philip Kizumbi ni miongoni mwa nyota ambao wanatajwa kuja kuziba mapengo ya Bernard Morrison pamoja na Tuisila Kisinda ambao inatajwa wataondoka msimu huu. Na Diakite yeye anatoka Mali, anavaa namba 7 pia sawa sawa na Kizumbi ambaye pia anavaa nambari 7. Taarifa ndo hiyo na taarifa zipo hivyo kuhusiana na Young Africans kuweza kufanya reshuffle na kuweza kuingiza wapya ndani ya kikosi hicho hasa kwenye eneo la mawinga. Jezi Muloko yupo, Faridi Musa Nkane, Tuisila Morrison wapo pale, lakini wanataka kuongeza nguvu, mambo yako hivyo.